Mr. and Mrs. Adam, karibuni sana.
Asante sana.
By the way, Mr. Adam unaendeleaje?
Naendelea vizuri lakini japo sio sana kivile.
Yeah, of course ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ile siku ambayo umeletwa hapa kiukweli ulikuwa katika hali mbaya sana.
Alhamdulillah. Tafran.
Lakini mpaka leo nakuona kabisa na unatabasamu. Kiukweli ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yeah. Sasa Mr. Adam, kimsingi nimekuita leo tokea siku ile ambayo tulikuruhusu uende nyumbani na taratibu za kiuchunguzi ambazo tulizifanya kipindi kile, sasa majibu yameshatoka. So nikasema sio mbaya nikakuita leo ili tuweze kukupa mustakabali mzima wa majibu yako.
Sawa, sawa.
Yeah.
Ni vyema. Niko na mama watoto hapa.
Yes. Sawa. Sasa Mr. Adam, kufuatana na ile ajali ambayo ulipata, ajali ile ilienda kuathiri mifumo yako katika mwili wako, na kimsingi ajali ilienda kuleta majeraha katika spinal cord, katika uti wa mgongo. Kitaalam tunaita it's a spinal cord injuries. Sasa haya majeraha yamekwenda kusababisha changamoto ambayo kitaalam tunaita erectile dysfunctions, ambayo hii sasa Mr. Adam, kiukweli ninaomba tu ipokee na tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kufanya wepesi. Mr. Adam, kuanzia sasa hautaweza kuwa na mtoto na hautaweza kushiriki tendo la ndoa maisha yako yote. Pole sana Mr. Adam. Pole sana.
Hafidhi. Hafidhi. Hafidhi, wewe ni rafiki yangu Hafidhi. Hafidhi. Hafidhi, naomba unistiri mwenzio. Weka wapi sura yangu Hafidhi? Weka wapi sura yangu mimi Adamu Hafidhi? Naomba nistiri Hafidhi. Hafidhi, nakuomba Hafidhi. Hafidhi, Hafidhi,
Mr. Adam, naomba unisikilize kwa makini sana. Tumefanya taratibu za uchunguzi kidaktari, kitaalam, kisayansi. Sina haja ya kuweza kukupa maneno ambayo yataweza kukufariji wakati kitu sio cha ukweli.
Hafidhi, Hafidhi.
Kimsingi Mr. Adam, unachotakiwa kuelewa kuanzia sasa hivi, kwenye changamoto hii hauko peke yako, watu wengi wanapitia hii changamoto. Sina namna ya kukusaidia Mr. Adam.
Wewe.
Wewe mwanamke, ninakuchukia maisha yangu yote. Ninakuchukia Shamila. Shamila nakuchukia.
Hivi unajua Mr. Adam sikuelewi?
Adam. Mimi. Shamila, wewe ndo chanzo cha matatizo ninayopitia mimi sasa hivi. Wewe ndo chanzo cha matatizo haya Shamila. You are the reason. Shamila, Shamila, Shamila.
Unajua sikuelewi?
You can't understand. Shamila, ile siku ambayo mimi nimefumaniwa hapa ndani ya nyumba hii, God damn it. Tumefumaniwa. Mimi nimefumaniwa na mumeo hapa. Shamila, unajua nini kilitokea siku ile? Unajua nini kilitokea Shamila?
Nitaota Mr. Adam.
By the way, ninavyokuambia muda huu, mguu huu nimetoka hospitali. Hey. Unajua nimeambiwa nini hospitali Shamila? Shamila, unajua nimeambiwa nini hospitali mimi? Okay, Shamila. Shamila, ajali niliyoipata imenisababisha mimi Adam. Hey, God damn it. Mimi Adam sina uwezo. Sina uwezo wa kushiriki tendo la ndoa. Sio tu kushiriki tendo la ndoa, sina nguvu za kiume. Adam, sina nguvu za kiume. Mimi mzee wa shosho.
Sorry. Sorry.
Ah, wewe unacheka.
No, sorry.
Shamila unacheka. Oh my God. Shamila unanicheka sio?
So kama nacheka. Wait, ngoja. Kwa hiyo
Shamila unacheka. Look at my face. Look at my face. Niangalie.
Hey, Mr. Adam nini? Unanifokea kama mwanaume kamili kumbe huna lolote. Mr. Adam. Mimi na wewe tuna tofauti gani? Wewe si sawa na shoga yangu.
Shut up. Shut up. Mimi ni sawa na nani Shamila?
Mr. Adam unanipiga nyumbani kwangu. Unanipiga kwangu. Aya, naomba changanya mbaliga zako uondoke.
Ati?
Naomba utoke sasa hivi nyumbani kwangu. Okay. Umetolewa nguvu za kiume hujalizika. Sasa unataka kufa.
God damn.
Unataka kufa Mr. Adam. Naomba utoke basi piga simu polisi. Mr. Adam toka! Lione kwanza, ndio maana huna nguvu za kiume. Hebu toka hapa. Jitu kubwa afu nguvu za kiume huna, mpumbavu kabisa. Yaani nimekuja kuniharibia siku yangu. Yaani Mr. Adam.
Shamila.
Tayari, tayari.
Shamila, Shamila. Watakuwa wameachana nini?
Misimu tamezana wenyewe.
Sikiliza. My eyes, my ears.
Yes.
Sikumsikia vizuri yule.
Ni kweli hapo jamalizia vizuri sawa. My eyes, my ear, unaoneka my mouth. You know what I'm saying?
Mnaongea vitu gani?
Sawa.
Mimi ukweli. Adam mzee watoto.
We. Nikuibie siri?
Eh.
Nikuibie siri?
Niambie.
Huyu Mr. Adam huyo atakuwa anataka mademu.
Wewe umeongea point. Huyo anataka mademu na anapenda pesa. Napiga sasa.
Mimi sitaki kusikia habari za mademu.
Kuweka band.
Sitaki kusikia habari za mademu.
Sasa napiga mademu kupitia video call, mtandao super wa 4G. Wewe unajua wenye kasi na spidi ya 5G Tanzania nzima. Sema Tigo.
Sikiliza.
Sema Tigo, sikiliza nini unajua chochote wewe.
I appreciate you.
Appreciate for what?
I respect you.
I'm not respect you.
Toby, naomba nipite.
We, subiri usiondoke.
Toby, nitakumwagia bia.
Subiri. Usiondoke. We.
Yaani mabwabwa, unajua unaona mabonge nyanya?
Piga. Piga simu.
Mabonge nyanya koko hivi hajui lolote.
Piga simu.
Ndio maana unaelewa kwenye maji.
We sikia. We sikiliza wewe. Piga simu ndo kumtenya na kibamia wewe.
Ngoja nipige.
Ana kibamia.
Wewe naye wale wale mademu wakija wote nabeba mimi, sawa? Fujo staki.
Wewe una nguvu za kiume.
Wewe unachezea mimi? Mimi nakandamiza.
Kandamize. Angalia nsije kukandamiza ukashinda kuomba maji.
Wewe kwenye scratch. Kwenye upande wa hapa niko vizuri, mimi napiga video call. Wakija wangu wote.
Wewe piga.
Sawa?
Piga ndio.
Problem all out.
Sawa.
Ngoja nitoe simu.
Afu wewe, huyu Kapteni Morgan huyu. Ana balaa.
Wewe, Adam amenibia simu yangu, haipo.
Kamchanganya.
Simu yangu Adam amenibia.
Nani kachukua?
Mr. Adam.
Mr. Adam.
Hebu mume wangu, samahani kwanza. Hivi baba, nimekwambia mara ngapi kuhusu hizi pombe? Eh? Ni mara ngapi mume wangu nakwambia kuacha kabisa kunywa hizi pombe? Mbona unielewi lakini? Kila siku nakwambia baba, hizi pombe hazisuluhishi chochote. Ni matatizo ndio ambayo utaenda kuongeza. Nakuomba tafadhali sana. Hebu achana nazo. Nakuomba.
Evodia mke wangu.
Abe baba.
Mimi nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Nakupenda sana sana sana.
Asante.
Sawa, unatambua matatizo yangu, lakini kuna kitu ambacho mimi kinaniumiza moyoni mwangu. Mimi kama Adam, mimi kama mwanaume wako. Evodia mke wangu, look at you. Wewe ni mwanamke mrembo sana,
Asante.
lakini wewe ni binadamu pia. Evodia, kuna siku utapata hisia wewe. Kuna siku utahitaji kitu. Mimi nitashindwa kukupatia. Nitashindwa. Nitashindwa.
Mume wangu, baba yangu kipenzi, naelewa hauko sawa,
Lakini mume wangu, kuna ndoa ngapi watu wanaishi na wanaume zao katika hali hiyo na wanadumu? Ha? Mume wangu, kuna ndoa nyingi sana zina matatizo makubwa zaidi ya haya ambayo sisi tunayo. Matatizo makubwa lakini zinadumu. Kwa nini una imani na mimi? Ha? Kwa nini? Naomba nisikilize baba. Nisikilize kwa makini sana mume wangu. Najua unaumia sana. Tena sana. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Wewe kwangu ni zaidi ya mwanaume baba. Wewe kwangu ni kila kitu. Nimeridhika na hiyo hali yako, niko sawa. Yaani Adam, nimekuvumilia kuanzia huna kitu chochote kile mume wangu, chochote, uko chini mpaka leo hii. Ha? Kweli kama niliweza kukaa na wewe katika umaskini wako wote, nishindwe kuvumilia hii hali? Ha? Naomba unisikilize babangu. Nakupenda sana. Tena sana. Siwezi kufanya tofauti. Siwezi.
Kweli mke wangu. Kweli.
Namaanisha ninachokisema.
Katuko India. Nakuona uko na chibaba wako. Dume la mbegu. Bonge la bwana.
Haya shoga yangu, vipi?
Shem darling, mambo. Mjama kuna buyu.
Haya na wewe vipi shoga? Mbona bila taarifa?
Kwani mbona kama shemela kapoa?
Ah, huyu si unajua tena wanaume.
Sijakuzoea hivyo.
Yaani huyu amepata matatizo.
Uje tupate mbili tatu.
Hapana. Kwa kweli huyu leo hapa hapana. Yaani si unajua tena wanaume na mambo yao. Mambo ya kazi hayo. Yakisha wavuruga basi ndio hivyo. Ndio hivyo shoga yangu.
Naona kapoa.
Yaani msamehe tu kwa leo, ndio hivyo yani. Babe, hebu nenda chumbani mara moja, nataka niongee na rafiki.
We, bonge la bwana jamani, natamani Mungu angenijalie mume kama huyu.
Shoga.
Sho.
Shoga, hebu usiombe. Yaani nisikilize, usiombe.
Ai, achana na hiyo kwanza, na ubuyu shoga yangu.
Nipe umbea.
Dada, nimeenda kutangaza sale. Hivi unajua Rukia hajanunua, Koleta hajanunua, niko nao.
Wewe.
Si unanielewa?
Imekuwaje kwanza?
Hajanunua bibi.
Haiwezekani shoga.
Twende kwa tukaongee.
Twende huko.
Zega.